Bwana, niko na platform mastori kidogo. Mzee, inakuwaje?
Bwana poa kabisa.
Kama kawa.
Alhamdulillah.
Kwanza hongera kwa EP. Of course tumesikiza ngoma moja imetoka Mtima imetoka leo. Ngoma kali sana.
Shukrani sana. By the way ni ya pili, ya kwanza ilikuwa ananipenda. Yeah. Yeah, kabisa.
Imetoka audio peke yake. Labda hizo nyingine ambazo kuna collab kule yupo Jux na wengine zinatoka lini?
Zile ambazo zimebaki zinatoka siku ya tarehe 4 Agosti, ambayo ndio siku ya kuitoa EP. Ndo project zilizobaki 4 zitatoka siku hiyo. Lakini hizi mbili tayari tushazitoa na ananipenda ishafanya disturb kubwa tu na still inaendelea kufanya vizuri. Yeah.
Tumeachia audio leo. Mipango pengine ya video kwenye hizi kazi ambazo zitatoka itakuwaje? Kwa sababu ukifuatilia wasanii wengi wakiachia EP zao utakuta video zinatoka mbili alafu tu inakuwa imetoka hiyo. Kwa upande wako platform, mpango wa kuachia videos ukoje?
Mpango wa kuachia video uko pale pale mwezi huu wa 7. Natakiwa niachie video mbili ambayo ni ya Mtima na Ananipenda. Ni video mbili ambazo zinatakiwa zitoke, alafu siku ya EP tunapozindua EP kuna video ambayo itatambulishwa hapo pia, video mpya kati ya wale ambao nimeshirikiana nao ambao pia itatambulishwa siku hiyo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi video ambazo zinatakiwa zitoke ni mbili, Ananipenda na Mtima. Yeah.
Sawa, kuna mmoja akasema, maana jana mlisema mnaachia leo Mtima. Mmoja akasema pengine Mtima itakuwa ni piano, lakini nimesikiliza ni Bongo Flava fulani pure, ngoma kali sana mzee, umetisha.
Shukrani sana brother.
Kwenye ngoma ambazo hazijatoka bado, hizo nyingine hizo, kuna piano humo zimo au ni Bongo Flava mwanzo mwisho?
Cha kwanza unajua platform ndio amekuwa, lakini naamini kuna watu bado wanatamani kumsikia platform akifanya Bongo Flava, akipeleka Bongo Flava pia dunia zaidi, si unaelewa? Piano ni mziki mzuri, ni biashara nzuri, haimaanishi kwamba wanaofanya wanakosea, lakini kwa upande wangu mimi nimeona soko letu pia lina uhitaji wa Bongo Flava kwa sababu piano zimekuwa nyingi sasa hivi. Kwa hiyo wote tukikimbilia piano, Bongo Flava itabaki na nani, si unaelewa? Kwa hiyo nimeamua kustick kwenye Bongo Flava na kupromise EP nzima ni Bongo Flava pure.
Okay.
Yeah.
Ngoja tuchukue vinywaji hapa, hamna shida. Mge na msanii wangu hapa. Pia na msanii. Shukrani bwana. Okay. So sasa hivi kwa asilimia kubwa upepo upo kwenye piano na wanasema kwamba kwa sababu mashabiki wanapenda, so unaangalia biashara iko wapi. Ujasiri pengine wa kutembea katika Bongo Flava wakati asilimia kubwa wasanii wanaishi kwenye piano, kwako unakujaje?
Cha kwanza nipo chini ya mtu ambaye anaitengeneza Bongo Flava. Mimi mwenyewe pia ni mpenzi mkubwa wa Bongo Flava sana. Kwa sababu before sijaimba nilikuwa naisikiliza Bongo Flava. Na enjoy nikisikiliza, si unaelewa? Ni mziki ambao una melody kali, ni mziki ambao ukikaa unasikilizika, si unaelewa? Kwa hiyo hata wakati tunaanza kuiandaa EP, mi tayari nina collab ujue, yani kabla hata hii sijatoa ngoma zingine na Marioo, kuna safari tulienda South mimi na Marioo na timu nzima ya Aba Music. Tayari nilishafanya collab na wasanii wa kule. Kwa hiyo mimi mwenyewe mind yangu yote nilikuwa najua labda bosi ataingiza zile collab kwenye EP. So, lakini akanisurprise akaniambia nahitaji Bongo Flava, kazi mpya za Bongo Flava. Kwa hiyo ikawa mchaka mchaka kwanza kuzitengeneza, natengeneza hii, hapa hii hapana hii, fanya tena kitu kingine, so unaelewa? Mpaka alhamdulillah tumekamilisha na hatimaye tarehe 4 tunaenda kuitoa. Yeah.
Sawa, lakini pia ukiacha hapo bwana, platform baada ya jana kutambulisha ujio wa EP yake amekabidhiwa gari mpya kabisa, Crown. Nikawa napitia maoni ya mashabiki wanasema tumezoea kuona pengine wasanii wakiwa chini ya lebo watapewa magari na vitu kama hivyo, lakini ikitokea labda huko mbeleni biashara imeshindikana, magari yanarudi kwa wenyewe. Hebu niambie kwa upande wako na uongozi wako limekaaje hili?
Gari nadhani jana tulionyesha kadi ile. Kadi inasoma jina langu kabisa, Suleiman Salim. Kwa hiyo ni kitu changu mimi na kimiliki mimi. Hata ikitokea makubaliano yetu yameishia kati, basi nitabaki na vitu vyangu, kwa sababu Aba ni mtu ambaye hajawahi kufanya drama kwa sababu ya management yake au ya kitu chake. Ni mtu ambaye muda wote kanyoka. Tunamuona Marioo mpaka sasa hivi anamiliki vitu vyake. Hujawahi kuona Marioo akarudisha hiki, sio unaelewa? Still ni mtu ambaye anamiliki vitu vyake. Kwa hivyo hata kwa platform, na platform ni new kid ndani ya Aba Music. Marioo tayari ashaenda. Sasa hivi anapambaniwa platform ili na yeye aweze kwenda, atokee mwingine tena kupitia Aba Music.
Yeah, kwa hiyo gari ile ni ya kwangu platform inasoma Suleiman Salim. Yeah.
Mmoja akasema msanii ndio gari aliyoitaka hiyo Crown. Kuna gari nyingi sana, kwa nini pengine tumechagua Crown?
Cha kwanza ile ni zawadi nimepewa. So unaelewa? Wamenipa zawadi ile kutokana na changamoto za hapa na pale, labda za kuchelewesha kazi, so unaelewa, kuwasilisha kazi kwa wakati. Wao kama management wamekaa wamefikiria kitu kile kikubwa kunipa mimi, so unaelewa. Kwa hiyo kila mtu ana wishes yake, ana dream car yake, so unaelewa. Na hiyo dream car tukisema tutamiliki kwa sasa hivi ni uongo, so unaelewa, lakini mpaka tujipate sana ndio tunaweza tukakishusha. Lakini chochote kile kinachokuja kwenye maisha yako basi huna budi kukipokea, kwa sababu kuna mtu mwingine anatamani atakuwa na hiyo crown au hata bajaji, lakini anakosa. Kwa hiyo kwangu mimi ile ni kubwa sana, yani ni kitu kikubwa sana kuliko hata wengine wanavyofikiria. Yeah.
Ukiangalia miaka 3 mpaka 4 nyuma na hapa ulipo, safari yako ya muziki unaiona wapi ukilinganisha na pengine na nyuma ulipotoka?
Yeah. Mpaka sasa hivi naweza nikasema nina mwaka mmoja tokea hizi kazi tumeziachia, lakini miaka miwili ndani ya Aba Music. Ushaelewa? Nina mwaka mmoja tumeachia hizi kazi na ni muda mfupi sana umeweza kuona income. So unaelewa? Kipindi cha nyuma siwezi kusema kwamba nilokuwa nao nyuma hawakuchangia chochote, hawakusupport chochote. Wamesimama kwa nafasi yao, wameonyesha kipaji cha platform, watu wamenijua. So unaelewa? Mpaka kufikia kwenye management yangu hii nyingine. So naheshimu pia watu ambao nilisimama nao awali wakahakikisha platform wanaendelea. Kwa hivyo kwa miaka ya nyuma nilikuwa sehemu fulani, lakini sasa hivi naziona hatua zangu ninakoelekea, kwa sababu mwanzoni tulikuwa tunafanya lakini hatuoni hatua. Ni sawa unatembea, unachanganya hatua, unarudi tena, nimepita hapa, nimepita kule, so unaelewa. Lakini sasa hivi tunapopita tunapaona na tunapoenda tunapaona pia. Yeah.
Ningependa kujua mchango wa familia yako kwenye kazi. Kuna baadhi ya wasanii familia zinakuwa ngumu sana kuelewa kile ambacho anakifanya, unajua eh? Kwako ikoje? Nataka nijue support ya familia kwenye kazi zako.
Cha kwanza katika ukoo wetu wote, nikisema ukoo kidogo nitakuwa kwenye upande wa muziki, lakini katika ukoo wetu wote hakuna mtu ambaye anafanya music, lakini kwenye mambo ya government huko tukiongelea ukoo, si unajua ukoo unakuwa mkubwa, wapo hapo. So kwa upande wetu sisi kidogo maisha yetu yalikuwa ya kawaida sana, yani ni ya hali ya chini, si unaelewa. Kwa hiyo hata hiki ambacho kinatokea kwenye haya maisha, hata pale mtaani kwetu ambapo mimi nimezaliwa wanashangaa, yani wanashangaa imekuwaje, si umeelewa? Kwa sababu si kitu ambacho watu walitarajia kuniona kama ningefika hapa au ningefanya hiki kitu. Kwa hiyo familia tokea siku ya kwanza mimi nakuja Dar, naambia mimi naenda Dar es Salaam, walisupport 100%. Wasiwasi wao ulikuwa tu unaenda huko utaishije, si unaelewa? Yeah, lakini 100% walinibariki na nikafika nikaanza jukumu langu gurudumu kulisukuma, na namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi familia yangu pia ni number one support, ni number one, yani mashabiki zangu namba moja. Mimi nimetokea Tanga. Yeah, Tanga.
Kwa hiyo ndugu yangu, Tanga sehemu gani bwana?
Bwana, mimi nimetokea Korogwe pale, Korogwe vijijini, maeneo ya Msambiazi kule. Yeah.
Sawa. Nyuma kidogo kulikuwa kuna kwaro kati ya Marioo na platform za hapa na pale. Of course zimeisha. Leo mpo familia moja. Inakupa picha gani? Nyuma mshapitia kidogo kutokuelewana, lakini leo mpo pamoja kama familia eh?
Cha kwanza nimejifunza vingi sana mpaka kuwa hapa leo, nimejifunza vingi. Nimejifunza namna ya kunyamaza, nimejifunza pia namna ya kuheshimu watu, nimejifunza pia namna ya kuishi, so unaelewa, nje tu ya music. Nakumbuka zile mambo zilivyo happen, sikuongea na Marioo takriban miaka miwili, hatukuwahi kuongea kabisa, wala hatujai kuonana hivi face, so unaelewa. Kama tukionana basi mmoja anaingia huku mwingine hivyo, so unaelewa. Kiukweli nilivyofanya ile interview ilivyoenda na nilivyotegemea sivyo, so unaelewa. Ya mwana alikatch akaelewa kwamba dogo mbona ameni disrespect mimi vitu vibao nishafanya, so unaelewa. Imekuwaje, yani aseme yani anifahamu, so unaelewa. Na kiubinadamu wewe mwenyewe ndio nimefanya kile kitu labda sometime kwa sababu watu tupate pia nafasi ya kutazama, so unaelewa. Lakini ukikaa mwenyewe unasema kweli hapa nilizingua, unaelewa. Kwa namna hata ya kupata ile nafasi au kutafuta ile nafasi ya kuongea na Bwana Badi haikuwezekana kabisa yani. Yes, lakini ni kitu ambacho pia nilikuwa Nilikuwa najutia fulani, so unaelewa, nilikuwa najutia kwa sababu nilikaa pia na mablaza ambao wapo kwenye entertainment, nikamwambia mdogo wetu, unapaswa kuishi humble, unapaswa kuishi maisha ya chini sana kwa sababu safari yako bado ndefu. Ukianza kuonyesha like wewe ndo wewe, sawa, labda uliongea ili uende, lakini huwezi ukajua mwenzio atakayekipokea hicho atakipokeaje. So ilinichukua time, lakini alhamdulillah mtoto Mbadi ni mshikaji muelewa sana. Hata namna ambavyo tumeimaliza ni kishikaji kabisa, yani ni kibrother kabisa, kwamba sema mtoto miayusho miayusho, so unaelewa, after hapo imeisha.
Kwa siku hizi akumbushii bwana, kuna wakati ulizinguaga sana. Anakwambiaje labda anapokumbukaga zamani?
Hajawahi kukumbushia yeye. Na kiukweli ni mtu ambaye pia ananishauri sana namna ya kupambania kazi yangu, si unaelewa. Kama leo zimetoka kazi mbili, unajua yeye na King Kiba na mimi pia nimeachia. Anambia hapo baba, weka msuli, weka msuli, yani hiyo ni kazi yako. Wewe weka msuli, pambania upande wako. So na management ishamaliza jukumu lake, kwa ni kazi zetu wasanii kuanza kupambania sasa nafasi zetu. Yeah.
Sawa. Kwa upande wa Marioo, of course anafanya kazi poa sana. Una lipi la kujifunza kwake, lakini pia kwa wasanii wengine, tukimwangalia Marioo wada kugumu alipoanza mpaka leo kimafanikio ya muziki na maisha kwa ujumla?
Cha kwanza Marioo ni msanii ambaye ametoka kwa sababu ya mziki. Si unaelewa? Hajatoka kwa sababu labda kuna kitu cha ziada kiki au nini. Mziki ndio ulimtoa na alikuwa anatoa, anaenda step hadi step. Na ukiangalia hata the way ninavyoenda mimi pia ni step kwa step. Sio kwamba nimetoa hit leo hiyo imeenda, sio unaelewa, lakini natoa kazi kwa viwango. Kwa hiyo najifunza vingi kutoka kwake kwa sababu ni mtu ambaye pia ashanitangulia, lakini tayari ashafika level ya mbali. Kwa hiyo kuna vingi najifunza kutoka kwake, kuanzia mziki, uandaaji, kuanzia mziki mzuri, ushaelewa, lakini pia hata namna pia ya kujibrand, si unaelewa? Tunaibaiba pia kutoka kwake, si unaelewa? Yeah.
Kwa hiyo kuna haja pengine hata kwa vijana wengine ambao wanakuja kuwatazama nyinyi na Marioo pia kujifunza zaidi, si ndio?
Yaani nisiwe muongo brother, msanii yoyote yule lazima ukubali kujifunza, lazima ukubali kwamba hujui. Si unaelewa? Yaani hata kama ni upcoming lakini anaujua huo, anajua wewe unajua kabisa, yani jamaa anajua kuimba. Lazima ukubali wewe mwenyewe kwamba mwana mkali, si unaelewa? Lakini ukiwa unajikubali sana inakuwa sio, unapitiliza viwango kiasi kwamba kila siku unakuwa pale pale. Wewe si unajikubali, unajiona uko perfect. Kwa hiyo unabaki pale pale uendi. Yeah.
Kwa nyuma kidogo ilikuwa muziki uko tofauti sana. Kwa mfano ilikuwa akiachia kazi Diamond kwa kipindi hicho ilikuwa ni ngumu sana kwa wasanii wengine kuachia kazi siku moja, lakini ukiangalia sasa hivi ile mipaka imekuwa hakuna, ni weka tuweke. Kwako hilo unalizungumzaje hasa ukiangalia biashara yetu ya muziki?
Sasa hivi mziki umekuwa biashara nzuri, yaani umekaa kwenye usawa mziki. Umekaa kwenye biashara ambayo mimi naweza nikatoa leo kitu, msanii mwingine anaweza katoa leo leo muda huo huo, si unaelewa? Na vitu vyote vikaenda kwa mpangilio, yani kwa upande wake wake, si unaelewa? Zamani kiukweli timu ilikuwa kubwa ile, si unaelewa? Kwa ikitoa shambulizi shambulizi kweli. Lazima lakini sasa hivi kidogo mgawanyiko ule. Na sisi pia tunavyoachia kazi tunapata nafasi hapo, si unaelewa? Kwa sababu sasa hivi zimekuwa timu nyingi, lakini kwenye hizi timu na sisi tunapenya humo humo, na TikTok pia zimeturahisishia sasa hivi. Mimi muziki wangu unaweza ukahiti tu. Nimetoa wimbo wangu wa Wivu, ni wimbo ambao sijautegemea kabisa, kwanza kabisa. Si unaelewa? Na ndio wimbo ambao nakimbiza kwenye stream ukiangalia YouTube, si unaelewa? Ni wimbo ambao niliudharau cha kwanza, japokuwa niliamini kwamba utaenda, lakini utaenda hivi. Na ndio ilivyokuja kuwa, si unaelewa? Kwa hiyo muziki sasa hivi umekaa kwenye usawa, biashara imekaa kwenye usawa kwamba mkubwa anaweza katoa na mimi nikatoa na mimi nikasikilizwa kwa nafasi yangu na mkubwa akasikilizwa kwa nafasi yake. Yeah.
Kuna wasanii wengine anakwambia mimi ni msanii lakini sio mpenzi wa muziki, labda kukaa muda mrefu kusikiliza muziki na naachia tu ngoma, lakini muda mwingi sio mtu wa kusikiliza ngoma. Kwako ikoje hiyo?
Sidhani kama kuna msanii wa hivyo. Sidhani kabisa. Yaani kama kuna msanii wa hivyo basi atakuwa anapoteza vitu vingi, kwa sababu msanii kila siku lazima una material mapya. So unaelewa, lazima uwe na kitu kipya, maneno mapya. So unaelewa? Kama mimi nawasikiliza sana wa chini. Yaani wa chini wale ambao bado huko hawajapata sikio. Mimi ni mtu ambao nawapekenyua sana, natafuta huyu nani unasikiliza. So unaelewa? Kwa sababu wanaokuja ndo wana vitu. So unaelewa? Kama sisi sasa hivi tunafanya mziki ambao kama hivyo. Kwa hiyo na mimi napata nafasi ya kuwasikiliza wa chini, lakini Nikitaka biashara yangu iende duniani ndo naangalia okay, nachomoa pale, namwangalia yule, nachukua yule, so unaelewa? Nachanganya na vitu vyangu, lakini sana sana nawasikiliza wa chini kwa sababu wa chini wana mawazo mapya, ubongo bado hujachoka, so unaelewa? Yeah.
Kwenye gari yako mpya nikiingia pale afu nikasema platform, hebu play list ya ngoma 5 ambazo pengine kwa ukiwa barabarani unakwenda sehemu unasikiliza, nitakuta ngoma gani? Sio za kwako lakini za wasanii wengine.
Ya kwanza utakuta utu pale, utakuta naogopa. Alafu utakuta yale ya Mario pia. Lakini pia utakuta wimbo wa My Number One ule, Number One ya Chibu. Lakini pia utakuta Ommy Dimpoz na Sheisei nadhani. Yes. Yeah, Yanje, yeah. Na utakuta na Tommy Flavour pia na Mario. Yeah.
Kwa hapo Mario, Tommy Flavour, Dimpoz, Alikiba na Mondi.
Yeah, ambayo kuna ile Mario na Nice naogopa ile. Yeah.
Sawa, basi la mwisho share na watu wako, tumeachia EP ndio inatoka, wanapata wapi na vitu kama hivyo ili kuweza kusupport kazi.
EP, kwanza mambo vipi ndugu zangu? EP yetu inatoka tarehe 4 ya mwezi wa 8, itapatikana kwenye digital platform zote, lakini siku ya leo ya Ijumaa tumedondosha goma letu la Mtima ambalo pia linapatikana kwenye EP yetu ya Above and Beyond. EP itatoka tarehe 4 mwezi wa 8, kumbuka hilo, na tutaizindua pia, haitatoka tu kienyeji, si ndio? Yeah. Kingine cha mwisho, endeleeni bwana kushare link, maana ukishare link ndio ugali wenyewe, na msiache kusubscribe pale. Yeah.
Nilisahau hilo jina Above and Beyond. Lilikujaje hilo?
Bwana, hilo lilikuja kutokana na maisha yangu pia na safari yangu pia ya mziki kiujumla, kwa sababu mwanzoni ilikuwa love nini sijui kitu kama hicho. Love sijui nini nini hapo katikati, so unaelewa? Lakini management ikakaa wakasema pana, kwenye safari yako kuna vingi umepitia na kuna vingi pia unahitaji kupitia ili ukue, so unaelewa? Kwa hiyo katika kuchanganua likaja jina la Above and Beyond, kwa sababu mtu ili ufike mafanikio, ili ufike lengo, lazima uhitaji kukua, so unaelewa? Lazima uwe mkubwa. Kwa hiyo likaja hilo jina la Above and Beyond na alisuggest Bwana Aba.
Jina kali.
Shukrani sana.
Mzee, kazi njema na nikutakie mafanikio bwana.
Shukrani sana brother. Yeah, pamoja.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.